Kuna mambo ambayo ulijimilikisha. Kuna wengine waliingia kwenye mizimu, wengine waliabudu miungu ya mawe, wengine wakaabudu miungu ya chuma, wengine wakaabudu miungu ya shaba, wengine wakaabudu kila aina ya miungu, wengine wakaabudu nyoka, wengine wakaabudu kila namna ya miungu. Wanadamu wakajitengenezea, wakaanza wakawa wanaiabudu na kuisujudia na kuitolea sadaka na zaka na vitu vingine. Sasa Mungu hakupenda, Mungu hakuona jambo lilikuwa ni zuri, akaona ni bora nimwokoe huyu mwanadamu, maana kama ataendelea kuishi katika maisha haya ya kuabudu miungu hii na kuabudu mambo haya, mwisho wa siku mimi nitamkosa, na wakati mimi nimemuumba kwa kusudi langu binafsi. Mungu akaamua kumtuma Yesu Kristo, na Yesu Kristo alipokuja duniani akawakabidhi kijiti hiki. Baada ya kumaliza kazi yake, akaikabidhi hichi kijiji kwenye mitume na wainjilisti na wachungaji na walimu, kwa kusudi lile lile la kukamilisha mwili wa Kristo, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe.